So my baby, oh, it's night time radio. Big fight on the radio. Let's get it on. I do my thing like a gangster.
And then what?
Make it love like a rockstar. You know I'm a star.
Okay, period.
Let's get it on. So baby, tonight, tonight, so tight.
Come hold me so tight. Give me bumpy ride. I'll make you feel alright.
So baby, tonight, come hold me so tight.
Come hold me
Give me bumpy right on, make me feel right.
alright.
I first love. Yes, I'm feeling this first love. So we're going back to back, not the other room.
In the other room.
Abigail Chams pamoja na Harmonize kujiita The Grammy Gang. Ebana, karibu tena katika chaneli yetu. Mimi ni CUZDO na kusogezea taarifa hizi hapa kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Basi hapa katika siku ya leo basi Harmonize pamoja na Abigail Chams katika ukurasa wake Harmonize wa Instagram, basi Harmonize alidondosha moja kati ya video hii katika Insta story ikiwa inaashiria kwamba Harmonize alikuwa na mwanadada huyu Abigail Chams katika gari yake, huku akiwa anaimba moja kati ya nyimbo ambayo yawezekana kwamba ni kazi yao inayokuja mwaka huu, na mwaka huu mambo ni mengi zaidi. Abigail Chams pamoja na Harmonize wanategemea kuachia kazi hii endapo kama basi mambo yatakuwa sawa, na inavyoonekana basi wawili hao hawapo katika mahusiano bali wapo kikazi zaidi. Huku mbali na hilo basi Harmonize akiwa ametarget Grammy, akiwa ametarget basi kuachia ngoma hii kwa ajili ya kuileta Grammy katika nchi ya Tanzania. Lengo hili lilikuwa ni lengo tangu mwaka jana 2024, tangu waongelee swala hilo basi la kwake Diamond Platnumz baada ya kushindwa kuweza basi kuipata Grammy baada ya kuwa recognized, lakini bado alishindwa kuileta Grammy kupitia ngoma yake inaitwa Koma Sava. Basi kupitia ngoma ile basi Diamond Platnumz alishindwa kuleta Grammy. Kwa hiyo Harmonize kwa mwaka huu anaweza basi anawaza kwamba anaweza akaleta Grammy katika nchi ya Tanzania. Je, wewe unawaza kwamba Harmonize anaweza kuleta Grammy katika nchi ya Tanzania? Na kama akileta katika nchi ya Tanzania, je, unawaza ni kipi ambacho anapaswa akiongeze katika muziki wake ili aweze kukamilisha jambo hilo? Na je, kama atakamilisha kuleta Grammy, ni watu gani ambao basi anapaswa basi akae nao karibu ili aweze kuleta basi Grammy katika nchi ya Tanzania? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, dondosha comment yako hapo chini utuambie nini unachokiwaza. Bye bye for now.